Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Kama ilivyo ada, kazi yangu ni kukuletea zile zinazo trend zaidi katika mitandao ya kijamii, na hapa leo tunamzungumzia mwandani wa star wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul au Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia mwanadada kutoka pande za 254 Tanasha Donna Oketch ambaye anatarajia kujifungua muda wowote kuanzia sasa. Lakini akiwa kwenye hali hiyo ni kwamba Tanasha ameeleza hali inayompata sasa hivi ya kwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10, ishu ambayo daktari wa gazeti wa moja kati ya magazeti amefunguka. Kupitia status yake ya ukurasa wa Instagram, Tanasha aliwasilisha kwa mashabiki wake hali hiyo ambayo yuko nayo, lakini akasema anaifurahia pia, ambapo aliandika kwamba nipo kwenye hatua ambayo ninakwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10. Ni usumbufu lakini ninafurahia, aliandika Tanasha ambaye ni mtangazaji wa redio nchini kule Kenya. Ili kujua undani wa hali hiyo ni kama ni tatizo kubwa kwa mjamzito, gazeti moja kutoka Tanzania ambalo linafahamika kwa jina la Ijumaa lilizungumza na daktari wake ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Charles, ambapo alieleza kuwa undani wa hali, walieleza kuhusiana na undani wa hali hiyo alionayo binti Tanasha Donna Oketch. Katika kipindi cha mwanzo, yani miezi awali ujauzito, daktari alifunguka hayo kwamba katika kipindi cha mwanzo, yani miezi ya awali ya ujauzito, kunakuwa na mkandamizo ambao unakuwa unatokana na ukuaji wa kiumbe kilichoko tumboni. Hali hii husababisha mfuko wa mtoto kusukuma kibofu cha mkojo ili uzidi kuchukua nafasi ya utanukaji wake. Sasa hali hiyo hufanya kibofu kujaa mkojo kwa urahisi na kushindwa kuhifadhi kiasi kikubwa cha mkojo. Kitendo hicho ndicho husababisha mama kupata mkojo mara kwa mara kutokana na kichwa cha mtoto kukandamiza kibofu cha mkojo. So kwa ushauri ni kwamba huyo mjamzito ahakikishe kila anapohisi hali hiyo basi aende haja ndogo bila kujali kama ni mara kwa mara. Anapaswa kuhakikisha haruhusu kubana mkojo kwa muda mrefu, kwa sababu akifanya hivyo inaweza kusababisha kupasuka kwa kibofu cha mkojo au kupata maambukizi kwa njia ya haja ndogo. Hata hivyo, mama mjamzito anapopata maumivu wakati wa kukojoa ni vyema kumweleza daktari wake ili aweze kupata msaada zaidi wa kitaalam, na si kweli kwamba jambo hilo ni ugonjwa mkubwa kama baadhi ya watu wanavyofikiria, alisema daktari huyo. Kwa hiyo wataalamu wengine pia walisema kuwa huenda Tanasha anapitia kwenye hali hiyo kwa sababu huo ni ujauzito wake wa kwanza, lakini ufafanuzi yakinifu kabisa ni kwamba ulitolewa na daktari. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida kabisa na ni jambo zuri, kwa hiyo ni kitu kizuri. So all the best kwake Tanasha Donna Oketch, ajifungue salama na kila kitu kiende sawa. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boy is out.